Mimi naitwa Padri Joseph Matumaini, paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu Dar es Salaam. Tulipopata habari hizi za kuteuliwa Mhashamu Askofu Eusebius Nzigilwa kuwa askofu wa jimbo la Mpanda, tulifurahi na mimi pia nilifurahi, lakini kwa michanganyiko tofauti, tunasema mixed feelings. Kwa yeye kupata nafasi kubwa zaidi ya kichungaji ya kuwa askofu wa jimbo la Mpanda ni heshima kubwa aliyopewa na ameaminiwa na kanisa kuongoza hilo jimbo la Mpanda. Lakini kwa jimbo kuu la Dar es Salaam ni pengo kubwa, kwa sababu tumekaa naye kama askofu kwa muda wa miaka 10 na amefanya kazi nyingi sana katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Hivyo tutamisi, tunampongeza lakini tutamisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia Askofu Eusebius Nzigilwa ambaye amefanya kazi katika jimbo kuu la Dar es Salaam kwa miaka 10 kama askofu msaidizi. Mimi kama padre wa jimbo kuu la Dar es Salaam nimefurahi sana kumuona kaka yangu mwanajimbo mwenzangu kwamba sasa sio askofu msaidizi tena, kwamba amepewa naye jimbo. Ni sawa na nyumbani, kijana akioa akapewa nyumba yake akaenda kuishi kwake, kwa kweli ni furaha zaidi. Sio kwamba sisi tulikuwa tunampenda tukae naye hapa jimboni, maana yake tulikuwa tunashirikiana naye vizuri katika kazi, lakini pia kwamba tuseme amepanda sasa, haitwi tena askofu msaidizi, kwa hiyo sasa hivi ni askofu wa jimbo la Mpanda. Kwa hiyo kwetu sisi tunamshukuru Mungu na tunajisikia furaha kwamba kaka yetu naye amepewa jimbo lake. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampongeza sana baba askofu, na tunaendelea kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu za kuweza kuwalea kondoo wa jimbo la Mpanda kama alivyokuwa anatulea hapa Dar es Salaam. Lakini pia tunamwambia bado yeye ni Dar es Salaam ni nyumbani kwake, asisahau, tunamkaribisha sana na kule Mpanda na sisi tutaenda kumsindikiza kwa sababu kaka yetu lazima tutakuwa na kumtembelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini pia kama muumini mwingine wa kawaida, Mkristo, Mkatoliki, ningependa kuchukua hii nafasi pia kama mwananchi mwingine wa kawaida yoyote kumpongeza Askofu Nzigilwa baba ambaye ameteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Mpanda. Hizi ni habari njema kwa sisi Wakristo, maana yake jimbo letu limekaa kule halina askofu baada ya kuondoka Baba Askofu Nyaisonga. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa watu wa Wakristo wa Mpanda, lakini pia kwa Watanzania wote wa Katoliki. Tunafahamu askofu ana uzoefu wa muda mrefu wa kuwa hapa askofu msaidizi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo natumaini ataenda kuwatumikia vizuri Wakristo wetu kule Mpanda na wananchi wengine ambao wako kule. Kwa hiyo tunamwombea kila laheri, tunaombea afya njema na tunamwombea Mungu amsaidie kila zuri katika utume wake huu. Na pia mimi pia kama mtu ambaye nimefanya kazi kwenye taasisi za kanisa, tunaendelea kumpa support kwenye jimbo lake, na pia hata serikali itaendelea kumpa support kwenye jimbo lake.